Mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ni mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii, Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba, timu zote kukiwa hakuna mwenyeji wa mchezo rasmi. Lakini karibu tukusogezee utabiri wa kikosi cha Yanga na Simba ambapo vikosi vyote vinavyotarajiwa kuanza katika mchezo ule wa leo unaotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili za usiku. Simba wakiwa na maingizo ya wachezaji wapya kwelikweli katika kikosi chao na wameonekana katika mchezo wa Simba Day, lakini Young Africans pia wakiwa na ongezeko la wachezaji wengi pia ambao ni mafundi wenye uzoefu na ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na michuano ile ya kimataifa. Golini kwa Simba kama kawaida, Kamara golikipa mpya huyu anatarajiwa kuanza golini mbele ya Ayubu Lakred pamoja na Salim Ali Salim, hawa wakiwa ndo makipa wengine wa Simba. Aishi Manula yeye hajatambulishwa, hivyo Abu Kamara anatarajiwa kuanza golini kuilinda milingoti mitatu ya klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa beki wa kulia Kevin Kijili, huyu bwana Kevin Kijili anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo mara baada ya kufanya vyema katika kikosi cha pili cha Simba Day ambacho kiliweza kucheza dhidi ya APR, ambapo Kevin Kijili anaonekana kufanya vyema mbele ya Kapombe, hivyo leo Kevin Kijili anatarajiwa kuanza mbele ya Kapombe Shomari. Lakini kwa upande wa beki wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe ataanza mbele ya Valentino Nouma, ambaye huyu Valentino Nouma ni beki wa Burkina Faso, beki wa kushoto kutoka Burkina Faso, akiwa ni ingizo jipya, lakini ataweza kukaa benchi na kumwacha Mohamed Hussein Zimbwe kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini kwa upande wa beki wa kati yupo Che Fondoh Malone, raia wa Ivory Coast, ambaye kwa sasa pia ni miongoni mwa wale makapteni wasaidizi wa kikosi cha Simba. Endapo atakosekana Shomari Kapombe, atakosekana Mohamed Hussein Zimbwe, basi yeye ndo anaweza kuvaa ule usinga wa captain. Lakini kwa upande mwingine wa beki wa kati ni Karaboue Chamou, ambaye huyu yeye ni beki wa kati mpya kutoka kule nchini Ivory Coast, ambaye alikuwa katika kikosi bora cha msimu cha ligi. Yeye kwa sasa anacheza ndani ya Simba. Bwana, wachezaji hao wote ni wapo chini ya wakala ama meneja Zambro Ture ambaye yeye anawamiliki wachezaji hawa ambaye amewaleta ndani ya Simba msimu huu. Zambro Ture pia anafanya kazi na wachezaji hao Kouassi Attohoula wa Yanga, Stephane Aziz Ki wa Yanga pamoja na Pacome Zouzoua wa Yanga. In short, wachezaji wote wanaotoka Afrika Magharibi ambao wanakipiga ndani ya klabu kule nchini Ivory Coast wanakuwa karibu sana na wakala huyu ambaye amewaleta wachezaji wengi bora ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Ukiachana na wachezaji hao, kwa maana tumeishia kwa mabeki wa pembeni na mabeki wa kati, upande wa mabeki, upande wa viungo wa chini katika mfumo wa kocha Fadlu 4-2-3-1, wachezaji wengine ambao wanatarajiwa kuanza ni Okejepha Augustine, huyu anatarajiwa kuanza kama namba 6, huku namba 8 akiwa Debora Mavambo. Nataka nikwambie kitu kimoja, katika mchezo uliopita wa Simba dhidi ya APR, mchezaji Augustine Okejepha pamoja na Deborah Fernandez Mavambo mara baada ya kuingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma Ruarua pamoja na Mzamiru Yassin kiungo punda wote, Augustine Okejepha pamoja na Fernandez Mavambo Debora walionekana kuwa bora kuwazidi Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin, na watu wengi wakasema kazini kwa Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin pana kazi kubwa. Kazi hiyo ni Deborah Fernandez pamoja na Augustine Okejepha ambao walicheza vyema, link up bora kabisa katika eneo la kati, pasi fupi fupi, pasi ndefu, dribbling za maana, kuwapita wapinzani, kuwafungua, lakini bila kusahau maarifa makubwa na uwezo wa kufunga. Hiyo watofautisha na uchezaji wa kiungo cha Fabrice Luamba Ngoma pamoja naye Mzamiru Yassin. Hivyo hawa wana nafasi kubwa ya kuanza katika kikosi cha leo cha kocha Fadlu Davids. Kwa upande wa viungo wa pembeni namba 7 na namba 11, huku kuna SGR Joshua Mutale, lakini huku pembeni kuna Air Tanzania ambaye huyu anafahamika kwa jina la Edwin Balua, mzee wa faulo, mzee wa mipira iliyokufa. Hiyo ni kwa upande wa namba 7 na namba 11 ambapo Joshua Mutale pamoja na Elwin Balua wameonekana kuwa na kasi ile ya vijana wengi bora ambao inawapa jeuri klabu ya Simba kuanzisha katika mchezo leo dhidi watani zao klabu ya Yanga. Kwa upande wa namba 10 Jean Charles wa MVP kutoka Ivory Coast anatarajiwa kuanza katika kikosi cha leo cha Simba dhidi ya Yanga, huku namba 9 akitarajiwa kuanza Steven Mukwala, striker huyu ambaye Ahmed Ally anakuambia kwamba likipigwa cross ya liruki linafunga wa linafunga wa linafunga wa, lakini katika mchezo uliopita aliweza kukosa penati, vimbwenga vikawa vingi sana, lakini Steven Mukwala anatarajiwa kuanza katika kama striker wakati katika kikosi cha Simba, huku funga funga Fred Michael Kouablan akitarajiwa kuanzia benchi kumpisha huyo Steven Mukwala. Wachezaji wengine wa Simba ambao wanatarajiwa kuwepo benchini ni Shomari Kapombe, bila kumsahau Awesu Awesu fundi wa mpira, Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma Ruarua, lakini bila kuwasahau wachezaji wengine kama Valentino Mashaka, Omari Omari na Valentino Nom. Kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kikosi cha wananchi wao kama kawaida, kikosi chao kukipanga nyuma ni rahisi, lakini huko mbele mziki mnene, lazima kocha Gamondi akune kichwa, nani amwanzishe nani ampumzishe, ambapo wachezaji kama Djigui Diarra anatarajiwa kuanza katika kikosi cha Yanga hapo golini, lakini kwa upande wa beki wa kulia Yao Yao anatarajiwa kurejea jeshi mara baada ya kukosekana katika mchezo uliopita dhidi ya Red Arrows ya Zambia akiwa na majeraha machache, lakini jana amefanya mazoezi na leo anatarajiwa kuanza. Mabeki wa kushoto kuna Clement Kibabage, Nixon, lakini bila kumsahau Chadrack Boka Isiaka. Hivyo Clement Nixon Kibabage anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo mbele ya Chadrack Boka. Hiyo ni kulingana na performance bora, lakini pia uzoefu ambao anao Clement Kibabage dhidi ya wachezaji wa Simba. Kwa upande wa mabeki wa kati bila kumsahau Ibrahim Bacca pamoja naye Dickson Job, hawa wanatarajiwa kuanza mbele ya Mwamnyeto pamoja na Azizi Andambwile ambaye amekuwa akipangwa kama beki wa kati kulingana na uhaba wa mabeki wa kati ndani ya Yanga wakiwa watatu. Hivyo yeye Azizi Andambwile amekuwa akirudishwa nyuma kama beki wa kati na mazoezini kule Avic Town ameonekana akicheza kama beki wa kati badala ya kiungo mkabaji ambapo amekuwa akipangwa, ambapo amekuwa akicheza tangia huko klabu ya Mbeya City, Singida na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine kwa maana namba 6 na namba 8 Mudathir Yahya leo anatarajiwa kuanzia benchi akimpisha Duke Abuya katika eneo la namba 8, lakini namba 6 akiwa Khalid Aucho, the Tanki Khalid Aucho fundi huyo wa mpira anatarajiwa kuanza sambamba na Duke Abuya. Wote hawa ni raia wa Uganda, mwingine ni raia wa Kenya. Duke Abuya na Khalid Aucho wanatarajiwa leo kupambana kweli kweli na Augustine Okejepha pamoja na Fernandes Debora Mavambo. Kwa upande wa namba 11 na namba 7 Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua, bila shaka hawa wanatarajiwa kuanza katika kikosi cha leo dhidi ya mnyama Simba. Maxi Mpia Nzengeli akishambulia pembeni katika upande wa kulia kama namba 7, lakini Pacome Zouzoua akishambulia upande wa kushoto kama namba 11 akimsaidia kushuka chini Kibabage, lakini Maxi Mpia Nzengeli akisaidia kushuka chini kumsaidia Yao Yao Kouassi Jeshi. Kwa upande wa namba 10 Stephane Aziz Ki kama kawaida, ki magician, ki MVP, ki kiungo bora na ki mfungaji bora wa ligi kuu msimu uliopita anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo akiwa namba 10 akipiga assist, akipiga link up kutoka kwa Aziz, kutoka kwa Khalid Aucho na Duke Abuya, lakini akipiga link up kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Clatous Chota Chama anatarajiwa kuanza benchi kumpisha Stephane Aziz Ki kuanza, lakini pia kumpisha Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua. Lakini kwa upande wa namba 9 kama ilivyokuwa ngumu kwa Clatous Chota Chama, Jean Othos Baleke, Clement Mzize, Kennedy Musonda na Prince Mpumelelo Dube, mmoja wao anatarajiwa kuanza kama namba 9 ili aweze kupokea mipira kutoka kwa Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Hivyo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kuanza hivyo. Wachezaji wa akiba wapo wengi kama vile Shomari Kapombe, bila kumsahau Mudathir Yahya, Jonas Gerard Mkude, Komen Abubakar Komen, Abutwalib Mshery, Farid Musa, lakini bila kumsahau Shekani Ibrahim Shekani. Hawa ni wachezaji wa akiba wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa leo dhidi ya Simba. Bwana mwananchi pamoja na mshabiki wa Simba, unaweza ukashusha comment ya kikosi chako ambacho unatamani kianze leo ili kiweze kumfunga mtani.